The Big Cabin baby. Tega sikio.
Bwana, track ambayo unaisikiliza inaitwa Simu ya Amteflavour kwenye EP yake inaitwa God's Plan. Umetoka kuisikiliza, ni track fulani hivi noma kabisa, mziki mzuri. Kwenye EP yake bana unaweza ukaenda ukaenjoy pia good vibes. Ukipita kwenye digital platform zote. Tuko naye mshikaji wetu hapa na itabidi tupige naye story mzee wangu kama kawa.
Yo. Kama kawa ni aje mzee wangu?
Utulivu mwingi.
Yeah, tuko vizuri, tuko vizuri.
Yo yo yo.
Eh.
Hii mara ya kwanza kabisa hii bana anasikika mshikaji wetu. Unajua Amteflavour unawakilisha kipande cha mkoa huu wa Njombe, si ndio eh?
Ndio. Yeah, nyumbani Bush Boy, Amteflavour Njombe ndo home mzee wangu.
Okay.
Yeah.
Mm.
Una feel vipi kuwa mara ya kwanza leo kwenye The Big Cabin?
Na feel good, I feel proud kwa sababu pia ni kitu ambacho nilikuwa natamani kwa muda mrefu sana kuja kufanya
Okay.
Hii hapa hii.
sehemu kama hii ambayo ni ya nyumbani, unaelewa, kuja kuonyesha kipaji, kuonyesha kwamba kuna kitu, kuwasanua wanangu kwamba pia tunatokea huku japokuwa tupo huko lakini ni huku ndo
Mm. Mm.
Yeah.
asili yetu. Yeah.
Okay.
Harakati zaidi ni kipande cha Dar es Salaam au vipi?
Yeah, harakati zangu mimi namaliza zote Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, 24 hours.
Hongera bana kwa ngoma kali na mziki mzuri. Nimesikiliza EP ya God's Plan, ina kitu sana mzee wangu.
Yeah. Da, shukran sana Mungu mkubwa, shukran sana.
Yeah. Hii ni kati ya track ambazo zinapatikana kwenye EP yako na kwa mimi ni kati ya ngoma ambazo nimevibe nayo, yani nikasema inabidi ya kwanza tuanze nayo hii hapa.
Yeah. Sahi.
Watu wangapi wameaminia zaidi hii track Sim tofauti na ngoma nyingine?
Nikisema ni kwenye nyimbo ya simu, ni nyimbo ambayo watu wengi sana wame appreciate.
Okay.
Watu wengi sana, yani mtu yeyote ukimwambia anakuambia simu noma, simu noma.
Yeah.
Si unaelewa sasa hivi muziki fulani ambao umechangamka, umekaa kisaizi zaidi, si unaelewa?
Kabisa.
Although na nyimbo nyingine zote ni kali kutokana na kwamba kila mtu ana feel kitu ambacho anakiona yeye kwake ni kizuri. Kwa hiyo nyimbo zote ni kali, lakini kwa upande wa simu mapokezi yake ni makubwa sana sana sana.
Yeah.
Yeah.
Safi sana. Tumeitengenezea mfumo wa mapiano eh.
Yeah, ni ya mapiano hiyo mzee. No.
Unajua mapiano wakati inaanza hapa Bongo tunaikaribisha, wengi walitabiri kwamba huenda kuna siku moja itakuwa down, tutaendelea na aina nyingine ya muziki kama ambavyo kawaida yake.
Yeah, sahi. Sahi.
Yaani kama ambavyo kawaida ya mashabiki wapo eh. Kuna kipindi unapenda muziki aina hii, kuna kipindi hii hapa.
Wae.
Yes, wewe umeichapa mapiano kwenye mwaka huu hapa 2025.
Yeah, sahi.
Wewe unaona mapiano vipi? Yaani kasi yani soko lake linazidi kuwa kubwa zaidi au ndio linazidi kushuka down?
Yani mwanangu gari la mapiano lishawaka, yani kulishusha sio poa.
Kwa hiyo ili kuzima haiwezekani.
Yani hiyo ni noma kwa sababu unajua kwa sababu sometimes muziki
Bado tuko nayo sana.
Mm.
ni kitu ambacho ni vibe cha kwanza.
Mm.
Mtu anaweza asielewe unaimba nini, yani umeelewa, lakini beat likishakuwa limechangamka, mtu akiwa na uwezo wa kudance, yani ndo kilicho win kwenye mapiano.
Mm.
Unaweza ukaimba
Ah.
Yeah.
nyimbo ya kawaida lakini mtu mwingine asifeel sana kwa sababu haelewi unaimba nini. Lakini mapiano mtu akikaa tu atatikisa kichwa hata kama haelewi, kwa sababu tunasikiza nyingi za South,
Mm.
Yeah.
hatuelewi kaimba nini, lakini ukivibe una vibe nalo. Sometimes unaimba hadi maneno uelewi unaimba nini, kama umetukana utajua mwenyewe. Ndio hivyo. So lishawaka mzee,
Kwa gari la mapiano limewaka.
Mimi nimependa pia idea.
hiyo kushuka hiyo.
Ukiachana tu na sound ya mapiano eh?
Yeah. Yeah.
Nimependa pia idea kwenye hii track ya Sim.
Mm.
Na ndo kitu ambacho inawezekana pia watu wengi wame appreciate labda ukiachana na sound ama vipi?
Yeah, idea yake ni kali sana kwa sababu dakika za mwishoni imeimba uhalisia. Watu wengi sana ukiangalia mahusiano mengi yanakuwa yanaanguka au yanashindwa kufika pale yanapotakiwa kwa sababu ya masuala ya kushikiana simu. Unajua sometimes kwenye simu mtu anaweza akatextiwa, labda mpenzi wako akatafutwa na mtu labda direct, kwa sababu kuna masela anaweza kumuita moja kwa moja mchumba, baby vipi, unaelewa?
Yeah.
Mm.
Hasa mimi nikija nikikutana na ile message direct nitamhukumu yule, umeelewa? Maybe naweza nikachukua reaction ambayo haiko sawa kwa sababu sijafanya uchunguzi, sijafuatilia kutokana na kupaniki, umeelewa?
Okay.
Sasa yote hayo ya nini?
Yeah.
Wewe achana na simu tuishi.
Mm.
Kama itafika siku ambayo utakuja kukutana na jambo basi utakutana nalo, lakini siwe simu. Yani simu yani
Yaani wewe utaratibu wa kushika simu tukija kwenye real life yako hushikagi simu kabisa yani.
yeah. Mimi mara kwanza nilikuwa nashika mzee.
Simu ya mpenzi eh?
Simu nilikuwa nashika sana, lakini sasa dakika za mwishoni alivyokuja kunikuta mambo, nikasema amani, yani amani ya moyo iache tu kwamba simu iishi.
Ilikukuta nini?
Na mimi simu yangu mpenzi wangu ashiki.
Na wewe kwake ushiki.
Sishiki.
Wewe
Okay.
Yani
ulikutana na nini sasa mpaka ushiki?
sasa si ndo hizo harakati unakutana kwamba unajua kwenye simu kuna vitu vingi vinaendelea.
Mm. Mm.
Umeelewa? Alafu simu ni kama privacy ya mtu. Mimi wewe sijakuoa bado, si ndio?
Mm.
Maybe unaweza kukutana na text ya mzazi wangu, umeelewa?
Mm.
Yeah.
Labda unaweza kukutana na kitu ambacho yani hakiko sahihi sasa hivi kukushirikisha wewe, si ndio? Mimi nilikutana na some messages ambazo zilikuwa zinanionyesha kwamba huyu mtu sio sahihi kwangu. Lakini mara ya kwanza nikawa nazichukulia baridi. Kwa hiyo siku nyingine nikaja kukutana na message hadi mwanangu.
Hatari sana.
Yani sasa nikaona da, hii simu itakuja kunigombanisha na mwanangu kisa
Hatari.
Yeah.
Da,
mwanamke. Si umeelewa? Kwa hiyo
Mshikaji
hatari sana.
nikaona yani unakutana na message nyingine ehe.
wako kabisa hivi anatupa sound.
Kwa hiyo sasa unakuja kuona kumbe simu sio mchongo. Yani
Tulimwacha nani hapo sasa? Mwenetu au tulimwacha muunganishi?
sasa yote kwenye uhalisia mwana mimi nilimchana.
Baada ya kushuhudia
Umeelewa? Kwa sababu tukiangalia maisha, yani kuna maisha baada ya pale, si ndio?
Yeah.
Mwana mimi niliongea naye, yani kwa sababu wewe ukishakuwa mwanangu, nikiwa naona bado kuna uhitaji kwenye maisha yangu, lazima nitakwambia bana, hapa ulizingua hivi na hivi na hivi, lakini tuondoke. Umeelewa? Lakini mwanamke sasa ange entertain kile kitu, although yani hakuonyesha kama ame entertain. Kwa hiyo ndo maana nilichukulia tu ni yani hisia zipo vitu kama hivyo, lakini sasa nishajua kwamba mwanangu kumbe ni wa mtu aina kwa hiyo mimi lazima tutakavyoishi itakuwa tofauti na before.
Aina fulani.
Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu alichukua time yake, lakini we good, tunaendelea kuishi vizuri, lakini mchumba alishaishaga kwa sababu tulikutana na vitu vingi vingi, lakini vyote ilikuwa source ni simu.
Yeah, hatari sana. Nimependa sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ukaja na idea ya simu.
Niseme tu uongo kwenye upande huo ilikuwa ni kwamba ilikuwa studio mara ya kwanza ilikuwa vibe, tukafikiria tuweke kitu gani, fikiria fikiria, baadaye nikasema hivi, kwani usiimbe uhalisia? Kwa sababu watu wengi wanapenda uhalisia wa maisha, yani ukiimba kitu ambacho kinaishi ni rahisi sana tukupenda kama unaona kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Safi kabisa.
Yeah.
Kwa yule ambaye ameisikiliza tu track moja ambayo ni Sim kwenye The Big Cabin, lakini pia EP bado hajaisikiliza ama hajajua anaipataje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda tuambie mawili matatu kuhusiana na EP yako kwanza. God's Plan imetoka lini na track ngapi? Producers ambao wamehusika, alafu tunaipataje pia?
Yeah. Okay, cha kwanza tukisema God's Plan, mtu anaweza akanajiuliza kwa nini EP imeitwa God's Plan, si ndio? Cha kwanza EP ni nyimbo nyingi sana zimebeba maybe uhalisia wa maisha ambao kwenye mahusiano, yani tukisema tukijikita kwenye mahusiano kwamba ni vitu ambavyo vinatokea, si umeelewa?
Yeah.
Cha kwanza kuna nyimbo kama 8, si umeelewa? Kwenye hizo nyimbo 8, nyimbo moja tu ambao ameproduce producer anaitwa Tracks.
Yeah.
Ya nyingine zote ameproduce producer anaitwa G-Boy.
Okay.
Umeelewa? Nyimbo zote 7 ameproduce producer anaitwa G-Boy. Humo sasa kuna uhalisia kama hivyo, kuna nyimbo inaitwa Simu, imeelezea kwamba bana usishike simu ya mpenzi. Humo humo kuna nyimbo nyingine ambayo ikaelezea situation ambayo ilinikuta inaitwa Inatosha. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeelezea kwamba kwenye maisha kuna situation nyingi tofauti tofauti tunakutana nazo, umeelewa? Lakini mimi naamini kwamba zote hizo ni Mungu aliamua kupitisha ili uepushane na kitu fulani au ujifunze kitu fulani. Ndio maana tukaita kwamba God's Plan.
Yeah.
Kwa hiyo ni EP ambayo imeelezea maisha ya kiujumla, maisha ya kimahusiano, maisha ya kimaisha kawaida kama hustling, yeah, kama hivyo.
God's Plan.
Kwa hiyo inapatikana kwenye digital platform zote, ukiandika tu Amte Flavour unakutana na ngoma zote kule kati.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Ukiwa kipande cha Dar es Salaam unapiganisha harakati zako na nini, unafuatilia pia game ya mkoani kwako, si ndio?
Yeah.
Game ya Njombe au kusini kwa ujumla, eh?
Yeah, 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 yeah.
Kitu gani ambacho unakiona labda kuna kitu gani ambacho unakinotice maybe unakipenda kinaendelea kwenye game ya mkoa wa Njombe, au pia inawezekana ukipendi?
Tukianza tukisema kwamba kwenye game ya mkoa huku, umeelewa? Cha kwanza naweza nikasema napenda kwa sababu watu wana uthubutu pia.
Okay.
Yaani hatujasema kwa sababu mimi niko Njombe bana nitafanya mziki nitasikika wapi. Hapana, watu wanafanya na wengine ni wakali, wapo wanafanya huku, si ndio? Kule wanasikika.
Yeah.
Tunaweza tukachukulia mfano kama kuna mmoja anatuwakilisha vizuri kama B2K, umeelewa?
Yeah, yeah.
Yaani ni msanii wa huku na anajulikana ni wa huku, lakini anatuwakilisha vizuri pia kule, si ndio?
Sure.
Kwa cha kwanza kabisa napenda uthubutu wao, umeelewa? Napenda kujaribu, napenda ambavyo kuna battles nyingine maybe sifuatilii sana, lakini nasikia sikia kuna vibato fulani, although tunasema kwenye mziki vitu hivyo vinahitajika ili pia uongelewe ili uende, si ndio?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho kwamba napenda uthubutu wao. Kitu kingine pia napenda kuwashauri kwamba waendelee kujifunza zaidi, umeelewa? Kwa sababu kwenye kitu kimoja kinaitwa production, ni bora ukainvest hela yako kwenye production ili upate kitu kizuri ambacho hata mtu akisikia, yani aweza akachukulia huyu underground au nani?
Yeah.
Yani anauliza huyu msanii nani? Tofauti tu kwamba anaweza akasikia kitu kwa sababu umeimba vizuri lakini production bado iko chini.
Umeelewa? Kwa sababu ndio huko mkoani, lakini jitahidi sana hata mkikaa na producer unahakikisha unasimamia kitu chako kitoke vizuri. Siwezi kujisifia, lakini kuna namna mimi nazingatiaga sana hicho kitu. Ndio maana mtu anaweza akasikiza nyimbo yangu akajua sio kama ni mtu ambaye anajitafuta bado. Akajua labda mtu ambaye kashaenda. Hicho kitu sana, yani kwenye production ndo muziki.
Umefanya ngoma moja na Tracks umesema.
Yeah, nishafanya Tracks.
Yeah, kuna wanetu kibao tu kutokea pande za Njombe wako town, wanafanya poa tu na kuna huo ufamilia labda ukiachana na Tracks. Kuna washikaji wengi tu ambao wanatuwakilisha vizuri ukiachana na kina B2K, ukiachana na watu kama kina Stan Rhymes, kina Tigwan, wanafanya poa. Mna connect vipi mkiwa town? Lakini pia connection yako na Tracks ipoje sasa hivi?
Tukianza na hao wasanii wengine, kwa mfano B2K tuko vizuri pia, tuna mawasiliano japokuwa sio sana. Kuna Tigwan mimi studio ambayo nafanyaga sana na yeye ilikuwa ni studio yake pia. Tigwan, yeah. Ukiangalia Tigwan pia ameshafanya ngoma na Tracks, yeah. So Tracks ni my brother, tulikutana naye kwenye studio Pluto. Pluto enzile iko Sinza. Umeelewa? Nilikutana naye pale, na pale mimi nilikuwa nimeenda kufanya kazi na Tron. Nishafanya kazi na Tron, ilikuwa ni collab moja tumefanya na Mon Central Zone pia na Konta. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kufanya hiyo project. Sasa katika unajua ukiwa unaenda studio mara kwa mara unakutana na mtu anakuambia labda mdogo wangu kuna hii kazi pia, kuna beat tunaweza tukafanya. Umeelewa? Kwa hiyo tukafanya kazi kwa mara ya kwanza. Sasa katika kufanya kazi ndio ile kwamba wewe unatokea wapi? Mimi Njombe bana. Njombe si nyumbani kabisa. Kwa hiyo si bondi yetu ndo pale ikawa kubwa zaidi. Kwa mpaka sasa hivi nashukuru Mungu. Yeah, tunafanya kazi vizuri licha ya ufamilia, lakini japokuwa kuna business pale, lakini ni blaza ambaye ana support na I really appreciate him. Yeah.
I don't know, man.
Safi sana. Unajua wakati namsikiliza hapa ndugu yangu na vitu fulani hivi na make sense sana kwa washikaji zetu ambao wanatusikiliza. Ila wakati anazungumzia swala la production Jammy King. Mimi kuna umuhimu wa msanii kujua production ambayo inatakiwa inabidi iwaje. Unajua kuna wasanii Jammy hawajui production nzuri ni ipi.
Yani ile sound ambayo inatakiwa aipate haijui.
Yes, imagine kuna msanii mwingine ukimwambia bwana hii track mbona production yako kama haijakaa vizuri, mnabishana.
Sahihi.
Atakwambia mimi nimefanya sio kwa producer nani, sio nimefanyia DSM, sio wapi.
Yani kitu kimoja ambacho wengi hawaelewi, yani anaamini kwamba mimi nikishamwachia kila kitu producer atafanya. Umeelewa? Ni mimi napenda sana, mimi kwa mfano mimi nikiingia studio, si ndio? Mimi uzuri nishakaa sana studio mpaka naweza kujirekodia mwenyewe. Umeelewa? Yani kwamba yani naweza nikaachiwa tu, nimewekewa beat, nimepigiwa zile preset fresh na jirekodia. Umeelewa?
Yeah.
So ninavyorekodi mwenyewe lazima nihakikishe napata kitu kizuri kwanza mimi kama mimi. Nikisha kuja na wazo langu sasa hivi, producer atakuja atasema hiki kimekaa sawa, hiki tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini kama kuna kitu nakiamini mimi, lazima nitahakikisha, ndo maana yake nasimamia production ya. Umeelewa? Yani sisi tunakuwaga wengi ni waoga. Yani producer akikwambia Hii iko sawa bana.
Anamwachia producer kila kitu.
Umeelewa? Producer mwenyewe ana muda wake, ana mambo yake mengi.
Anakuwa yaani kumbe amechoka.
Lakini bora mimi nisichukue project leo nikaja hata wiki ijayo. Ndio ninachokiongelea. Yani bora ukaipa muda na ukahakikisha production inatoka nzuri kuliko vibe. Unaona wengine anaweza karekodi. Kwa mfano mimi simu ina kama miaka miwili ndani. Inakuja kutoka sasa hivi. Umeelewa? Lakini hapo kati nishaachia production nyingine.
Yeah.
Lakini mixing ilikuwa inafanyika, lakini sasa ilikuwa bado sijafikia kiwango ambacho mimi nikaona it's okay, kitoke. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunakuja kukiona tusikurupuke kuachia kazi, lakini tuhakikishe kazi tunayoiachia inakuwa kazi kubwa na nzuri.
Okay.
So kwenye kuinvest muda wako, invest kama ni hela, tia hela, yani usiogope.
Wengine wanasikia ubovu. Sema kuna watu wanasikia ubovu ujue.
Kwenye yani
Upcoming ya unakuta mtu mwingine ndo anaanza, sikio lake halijakaa sawa.
Ni vibe. Yani kitu ipogo hivi. Ipo hivi. Unapoanza kitu, umeelewa? Leo ukapata bahati ya kwamba umepata nafasi ya kurekodi kwa mara ya kwanza, lazima uwe na wenge.
Yaani kila kitu kizuri yani.
Ndio sisi underground, yani ndo tunakuwaga na zile, yani hata ukiangalia maproducer wengi wanasumbuliwa sana na sisi ambao tunakuwa tunajitafuta. Yani kwamba tu kazi yangu vipi? Yani tofauti na mtu mkubwa. Mtu mkubwa anaweza akarekodi hapa, akatoka akarekodi kule, akarekodi kule. Yani kwamba recording kwake ni kitu cha ndo maisha yake. Kwa anaweza akaachia project ya nyuma, lakini mimi kumbuka nimerekodi project hiyo.
Yeah.
Ndo naiwaza yani kesho niachie. Nitapiga simu sana kwa producer. Producer mwenyewe ataona udogo anasumbua, ngoja nimtolee preset nimpe.
Anaziba tu mapengo.
Umeelewa? Yeye anagusagusa anakupa, kikupa wewe umeondoka kule unaenda kupambania, unaona ni kali.
Lakini hujatuliza akili, hujaseto, hujatuliza kweli sikio, hujasikizisha wale watu ambao unaamini wana sikio zuri.
No.
Ndio maana nakwambia ni invest muda kwenye production.
Aha.
Yeah.
Hiyo ndo point ya kuwasikilizisha watu.
Time.
Kabisa.
Sikizisha watu wenye sikio, yani hakikisha mpaka inatoka, yani inatoka unasema da kweli.
Watu ambao wanaojua muziki.
Wewe una sikio bovu, tafuta watu wenye masikio mazuri, msikilizishe wa kwanza, msikilizishe wa pili, msikilizishe wa tatu.
Ipo hivyo. Yeah.
Sio unatoka na kitu studio unakiamini.
Na usiwe mbishi, yani kitu kingine, usipende kuwa mbishi.
Ah, nishabishanaga na msanii mmoja hivi Jami. Ah, nilibishana naye sana.
Yaani yeye anaamini
Yaani yeye ile track sio yani alitengenezea sio Dar es Salaam, sio wapi, yani yule producer kana yeye anamwambia.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nikisikiliza, naona oya, mbona kama kuna kitu hakijakaa sawa. Imagine unamwambia wewe hii ngoma haijakaa vizuri. Anakwambia wewe mimi nimerekodia da. Sasa unamuuliza
Sasa kitu kingine ambacho wanashindwa kuelewa, kuna producer mkali alafu kuna producer mkubwa.
yeah.
Yaani umeelewa? Yaani kunaweza ukawa producer ni mkali lakini akawa ni mdogo. Umeelewa? Anaweza akawa producer ni mkubwa kwa maana ana jina maarufu lakini asiwe mkali sana. Kwa hiyo mimi leo unaweza ukaniambia labda nimefanya kazi na producer fulani kwa sababu tu ni mkubwa, mtu kwa mentality ndogo ataelewa kwamba hiyo kazi itakuwa kali. Umeelewa?
Kwa sababu
Yeah.
Lakini producer kwa sababu ndio hiyo ndio nakiongelea.
umerekodia da.
Lakini kumbe kwa sababu kibao, yani bora mimi nikafanya production na producer ambaye ni wa kawaida kwa sababu yule pia anatafuta.
Inawezekana pia hata mtu ali rush, yule producer pia ana mambo yake mengi. Yeah.
Yani kwamba anaamini utauliza huyu producer nani?
Ah, ana hasira na muziki.
Yeah. Ana njaa fulani hivi.
Umeelewa? Inakuwa rahisi. Lakini naweza nikapeleka kazi yangu mimi labda kwa producer fulani. Yule producer kuja kupiga simu yangu, nikishapiga simu project nakuja kuchukua ni Jumatano. Maana nikifika pale ndo Jumatano inaguswa. So umeshaelewa? Lakini kuna producer anakusumbua yeye, Amte vipi?
Okay.
Njoo basi studio mwanangu, kazi ime